Bana, Kemal anapewa taarifa ya kwamba mahali ambako Necmi alikuwa amepiga picha na kuposti mtandaoni pameweza kutambulika, kwa hiyo afike ili aendelee na uchunguzi wake. Upande wa pili nako Zuhal anafika hospitalini akiwa na bwana mkubwa Mahir. Jambo zuri ni kwamba bidada Zuhal anapewa taarifa kwamba ujauzito wako upo vizuri, lakini kizuri zaidi ni kwamba unategemea kujifungua mapacha wawili wa kike. Bidada Zuhal alifurahia kinoma noma, huku bwana mkubwa Mahir akimwambia bidada, tafadhali nakuomba uinuke taratibu. Sasa bwana mkubwa Kemal akapata kufika mpaka eneo husika ambalo Necmi aliweza kufika. Kufika pale bwana mkubwa akataka kujua huyu jamaa alifika hapa, kama ndio alifika, na amefika mara moja au mara mbili. Ambia basi hii ni business card yangu, tafadhali nakuomba akifika tena uweze kunijulisha. Ambia sawa. Bwana mkubwa Kemal akajikataa. Upande wa pili nako bidada Zuhal anaambiwa na Mahir kwamba hakikisha anakula vizuri, anapumzika kwa wakati, huku bwana mkubwa Mahir akitaka kujua ni nani baba watoto, lakini bidada Zuhal anaambia kwamba baba watoto wangu yuko nje ya nchi, yani hakai hapo Uturuki. Upande wa pili nako Kemal anamwambia wakili wake kwamba bado hajafanikiwa kumpata Necmi, ila anamwambia tafadhali na kuomba usimwambie binti yangu kwa sababu anajua atajisikia vibaya vibaya sana sana sana. Upande wa pili nako bidada Merali na Zuhal kila mmoja anamshukuru mwenzake kwa kuwa rafiki mwema juu ya mwenzake. Bidada anamwambia nakushukuru sana shogangu, naye nakushukuru sana shogangu, yani bila wewe mimi singekuwa hivi hivi. Naambia basi sawa tafadhali. Bidada Merali akaanza kumsihi kwamba bora amwambie Mahir kwamba ana ujauzito wake kuliko anavyoendelea kumficha ficha. Akamwambia sawa, nitamwambia. Bidada Merali akapigiwa simu kwamba njoo tukutane huku na bwana mkubwa Raj. Sasa upande wa pili Kemal jitihada zake zote akaamua sasa kurudi nyumbani kwa bidada Asia, akimwambia Asia, mmekaa ndani na kujificha kwa muda mrefu, tafadhalini na kuombeni wewe na familia yangu wote tutoke nje sasa, nyinyi ni watu huru, twende tukaitazame tazame Istanbul ilivyo nzuri. Bidada Asia akawa hakuwa mchoyo wala kuwa na roho ya chuki, ikabidi aambie familia yake wote wakaanza sasa kutembea Istanbul na kuitazama uzuri wa Istanbul. Walifika kila sehemu ya Istanbul ambayo walikuwa hawajawahi kufika. Bidada Asia alikuwa ni mwenye furaha kinoma noma, huku hata watoto wake na alikuwa ni wenye furaha kichizi kichizi. Bwana mkubwa Kemal roho yake ilipata kusuzika. Wakafika sehemu wakanunua mshale wa bandia, huku bwana mkubwa sasa Ugo alikuwa ameushika na kuanza kuwatania nao wazazi wake, tena akiwa amepanga kumlenga bwana mkubwa Kemal kwamba ajaribu kumua. Kemal alikuwa ni mtu mwenye furaha, familia ile ilikusanyika na kuwa na amani ya kutosha. Upande wa pili nako Zahidi anamwambia wifi yake kwamba wifi yangu, tukubali kwamba tumeachika, tumepewa talaka, tafadhali na kwamba umsahau bwana mkubwa Kemal, hawezi kukurudia. Lakini bidada Heli anasema kwamba yeye hawezi kumsahau bwana mkubwa Kemal, yeye hajakubali mashindano yaishie hapo. Bidada anamwambia basi sawa, acha nikuache zako hapo peke yako. Sasa upande wa pili hawa walikuwa wanaendelea kutazamana. Kemal alipata kumwambia bidada Asia kwamba nitayawalinda na nitafanya juu ya chochote kuhakikisha mnakuwa na amani na furaha. Bidada akabaki tu akitabasamu.